Sasa watoto wanaangukia katika haya makundi maalum, haya makundi ambayo hayawezi kusisitiza haki zao. Na watoto wanabaguliwa kwa sababu gani? Umri. Basi mtoto akiwa mdogo, hata angekuwa na busara gani, wazee wanaongea, wanaongea, wanabishana, wakishinda kuelewana, mtoto anaweza akasema, lakini jibu ni hili. Sasa wewe nyamaza. Sababu gani? Mtoto. Yaani sio kwamba alichosema ni amekosea, a a. Kwa sababu tu ya umri wake mnaanza kumbagua kwa sababu ni mtoto mdogo. Kwa hiyo watoto kwa sababu ya umri wao hawawezi kusisitiza kuhusu haki zao kwamba mimi ni mtoto lakini nataka hiki. Ukiwa mtoto tayari unaingia katika makundi maalum ambayo hayawezi kusisitiza haki zao. Hilo ni jambo muhimu la kufahamu. Lakini vile vile katika watoto, na hili jambo lazima mlifikirie, na wakati nadhani wataalamu watakaoongea na nyinyi, nimeangalia program, wataalamu wazuri tu wataongea na nyinyi. Katika watoto, sio watoto wote wako sawa vile vile. Unakuta kuna watoto kwa ujumla wao wako katika hali ya kutoweza kusisitiza kuhusu haki zao, lakini kati ya hawa watoto kuna watoto walio katika hali mbaya zaidi, yaani wako katika, wote hawakulingana mstari, hapana, wengine wako chini ya mstari, hawakulingana. Watoto hao ni watoto gani? Kwanza, mtoto mlemavu. Mtoto akiwa mlemavu anakosa haki zake kama mtoto, lakini vile vile kama mtoto mlemavu. Kwa hiyo huyo anakuwa ni more vulnerable kuliko hata watoto wa kawaida. Watoto wengine walio katika hiyo extreme vulnerability, huo hali mbaya zaidi, ni watoto walio katika hali ya kukinzana na sheria. Mtoto akikamatwa, akapelekwa polisi, baadaye akaenda jela, huyo mtoto ana hali mbaya zaidi ya hali ya mtoto wa kawaida, mtoto ambaye yuko katika hali ya kukinzana na sheria. Watatu ni watoto ambao wapo katika hali ya vita. Kukiwa na vita nchini, wanawake na watoto wanakuwa na hali ngumu zaidi. Watoto walio katika hali au katika nchi ambayo iko katika vita, unakuta kwamba hawa watoto wako katika hali mbaya zaidi. Kuna bwana mmoja alikuwa analinda Rwanda wakati wa mwaka 94, wakati wa ile genocide ya Rwanda. Anatoka Canada na polisi na ni mwanajeshi, akasema watoto wana nguvu, wanapigana sana, lakini wanakufa kama watoto. They fight like soldiers and die like children. Kuna kitabu ameandika kuhusiana na watoto walio katika hali ya vita. Watoto wakimbizi. Wakimbizi kwa ujumla wana matatizo kama nilivyosema, lakini watoto katika wakimbizi wako katika hali mbaya zaidi. Kwa hiyo watoto walio wakimbizi wako katika hali mbaya zaidi. Watoto wengine walio katika hali mbaya zaidi ni watoto ambao wameasiliwa, eh? Kwa Kiingereza wanaita adopted children. Watoto ambao wameasiliwa, familia fulani imemchukua mtoto fulani, imemwasili kuwa mtoto wao. Yule mtoto hawezi kuwa na haki kama watoto wa ile nyumba, eh? Wale watoto wa pale nyumbani ni tofauti na yule mtoto ambaye ameasiliwa pale. Kwa hiyo watoto ambao wamekuwa adopted, wamekuasiliwa, wako katika hali mbaya zaidi. Na mwisho ni watoto waliotenganishwa na wazazi wao. Inaweza kuwa sababu mbalimbali, alafu mtoto akawa hakai na wazazi wake. Huyu mtoto yuko katika hali mbaya zaidi. Kwa hiyo kwa ujumla watoto wako vulnerable, wana hali mbaya, lakini kuna makundi katika watoto vile vile ambao wako katika hali mbaya zaidi kama nilivyoeleza. Lakini sasa tukishasema hivyo, huyu mtoto ni nani hasa? Ni nani mtoto? Pamekuwa na mjadala mrefu sana kuhusiana na swala kumtambua mtoto. Mtoto ni nani? Na mjadala wa majadiliano nani mtoto unatiwa chumvi na wale wenye maslahi kuhusiana hao watoto. Mtu ambaye ana maslahi na huyo mtoto ndiye anayeleta matatizo kuhusiana na kumtambua mtoto ni nani. Na maana gani kutia chumvi? Kwa mfano, kama mzee ana binti na nia na madhumuni yake ni kuhakikisha tu kwamba yule binti ameolewa. Yule mzee anakuwa na haraka ya kumfanya huyo binti asiwe mtoto awe mtu mzima, ili afanye nini? Amuoze. Kwa hiyo akisema mtoto ni mtu yeyote mwenye miaka 18, anasema hapana, hata miaka 12, 13 tayari mtu mzima. Lakini sababu yake ni nini? Anataka amuoze. Kwa hiyo hao watu wenye maslahi na watoto ndio wanaotuchafulia utaratibu mzima wa kutaka kumtambua mtoto kwa sababu ya yale wanayotaka. Kijana akitaka kuoa mtoto yuko miaka 14, asema yule mtu mzima yule bwana, kwa sababu ya interest yake. Kwa hiyo watu wanaotuchanganya ni watu wenye maslahi maalum, na utakuta haya maslahi maalum yanaenda mpaka kwenye sheria, Mpaka kwenye sheria. Unakuta kwamba kwenye sheria ya ndoa ya Tanzania mwaka 71 ambayo wote mnadhani mwahi kuitumia, unaweza kukuta kuna sehemu kwamba msichana anaweza akaolewa kwa umri gani? Miaka 14. Ikiwa nani atafanya nini? Unaona sasa. Sasa mzazi unamfanya yeye ndiyo sheria, Kwamba yeye ndiye aamue binti yake atakuwa lini mtu mzima. Unaona? Ni kwa sababu, na ukitaka kubadilisha hiyo, utapata maandamano. Yaani wazazi watatoka huko waliko kuandamana, mtoto wangu huyu mnamtakia nini? Kwa hiyo hawa watu wenye maslahi ndio wanaotuharibia na wanaoshindwa kumlinda mtoto kwa sababu wana maslahi, na haya maslahi ndio yanawafanya watuvuruge katika huu mjadala wa kumtaka kupata mtoto ni nani. Na kwa sababu hiyo kuna wakati hata katika mikataba, maana kama alivyoeleza Onesmo, katika hizi siku mbili mtaangalia mikataba ya kimataifa, mikataba ya kikanda. Kikanda maana yake ni makontinenti na nchi, Kiingereza wanaita domestic, international au global, nakuja regional, ndio hizi regional ndio hizi continents, alafu nakuja domestic. Domestic maana yake ni hizi hapa nchini tunafanyaje. Unakuta katika mikataba ya kimataifa watu wanaogopa kwamba tukipandisha umri wa mtoto nchi nyingi hazitatia saini wala kuridhia mikataba yetu. Kwa hiyo wanatoa definition au tafsiri ya mtoto kwamba mtoto ni binadamu yote ambaye hajafikia miaka 18, alafu wanaongeza sasa kitu ambacho wanasheria wanaita proviso.
isipokuwa pale nchini wataweka utaratibu tofauti. Yaani unaweka umri alafu then unaupunguza kutegemea nchi itaamua namna gani. Kwa hiyo nchi kwa sababu inapewa fursa ya kutoa tafsiri, basi hiyo nchi inakubali sasa tutasaini au tutaridhia, ili mradi sisi tunao nafasi ya kuweka umri ambao tunafikiri tunataka. Na mkiangalia kwa Tanzania kwa muda mrefu tumekuwa na tafsiri ya mtoto kwa vitu vingi sana. Mtoto kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi, mtoto kwa mujibu wa jinai, mtoto kwa ajili ya kufanya kazi, mtoto kwa ajili ya kuolewa na kadhalika. Tumekuwa na hizi tafsiri nyingi mpaka tulipopata sheria yetu ya mtoto. Kwa hiyo unakuta mtoto anapata tafsiri hata katika kimataifa, na hapa nazungumzia mkataba wa Umoja wa Mataifa wa haki za mtoto wa mwaka 1989. Huo ndio unatuongoza katika sehemu hii ya kimataifa. Tunao mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za mtoto wa mwaka 1989 na mtausoma sana. Huu mkataba una tatizo hilo kwamba unasema mtoto ni mtu yeyote ambaye, na naomba mugugo, nadhani ibara ya 4, mtoto yeyote ambaye mtu binadamu hajafikia miaka 18 isipokuwa kama nchi yake itatoa utaratibu tofauti. Lakini mkataba wa kikanda wa Afrika, mkataba wa Afrika kuhusu haki za mtoto wa mwaka 1990 kwa maoni yangu ni bora sana, kwa sababu unasema kwamba mtoto ni binadamu yeyote ambaye hajafikisha miaka 18, full stop. Haiweki ile proviso, inaishia pale. Kwa hiyo ukitia saini unahakikisha kwamba unajua kwamba mtoto ni binadamu yeyote ambaye hajafikisha miaka 18. Na labda niongeze kitu kimoja katika hii mikataba. Mkataba wa Umoja wa Mataifa wa mwaka 1989 na huu mkataba wa Afrika wa mwaka 1990. Mkataba wa Umoja wa Mataifa ni moja kati ya mikataba ambayo imetiwa saini na kuridhiwa na nchi nyingi kabisa dunia. Umoja wa Mataifa una nchi 193, 193. Lakini nilipoangalia mara ya mwisho ni nchi mbili tu zilikuwa hazijatia saini na kuridhia mkataba wa haki za mtoto wa Umoja wa Mataifa wa mwaka 1989. Kwa hiyo huu ni mkataba maarufu sana. Mikataba mingine mnabishana, mnabishana, huu wa kulinda haki za mtoto tunakubaliana kwa urahisi. Zilikuwa ni nchi mbili tu ambazo zilikuwa hazijatia saini. Si kwa nini ni maarufu hivi? Labda kwa sababu wote sisi tuliwahi kuwa watoto wakati fulani, eh? Kwa hiyo ukikumbuka ulipokuwa mtoto na yaliyokuwa nakupata, unaona afadhali tu tutie saini kitu, haya mambo yaishe. Kwa hiyo kulikuwa na nchi mbili tu, na hizi nchi hata sababu ya kutotia saini na kutoridhia mimi hata siwezi kuelewa, kwa sababu nchi moja ilikuwa Marekani na nchi ya pili ilikuwa Somalia. Sasa sijui Somalia na Marekani wapi na wapi, hiyo sielewi, lakini ni hizi nchi mbili ambazo zilikuwa hazijatia saini huu mkataba. Nadhani saa hizi huenda Somalia imetia saini, lakini Marekani bado na uhakika haijatia saini mkataba huu wa haki ya mtoto, lakini mtaelezwa zaidi na wataalamu watakaokuja kuelezeni. Kwa hiyo mikataba hii miwili ndivyo naeleza. Mkataba Umoja wa Mataifa sio mzuri sana, mkataba wa Afrika ni bora zaidi wa mwaka 90 kuhusu haki za mtoto. Na labda niseme kwamba kwa Tanzania Tunayo sura ya 13, yani sheria ya mtoto ya mwaka 2010, ambayo inahusu Tanzania, inahusu Tanzania bara. Ukiangalia kifungu cha 4 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu cha pili. Kuna ukiangalia kifungu cha kwanza wanasema ni mtoto ni mtu yeyote mwenye umri usiofika miaka 18, kifungu cha A. Lakini ukienda kifungu cha 4 kifungu kidogo cha pili, naomba mkisome, kuna ka proviso hapo wanaongelea kuhusu maslahi mapana ya mtoto ambao nitaielezea sasa hivi na kama muda bado utaruhusu. Kwa Zanzibar vile vile naomba muangalie na naomba mgugo sheria ya mtoto ya Zanzibar ya mwaka 2011, sheria namba 6 ya mwaka 2011. Na kuna sheria mbili tofauti kwa sababu mtoto sio swala la muungano. Kwa hiyo bara kuna sheria na Zanzibar kuna sheria, na labda nisiseme bara, sheria niseme kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna sheria na Zanzibar kuna sheria, kwa sababu hakuna sheria Tanzania bara. Kwa hiyo niseme kwamba tunapoangalia haki za mtoto, haki za mtoto, kitu kikubwa kuliko kila kitu ni kitu ambacho kinaitwa maslahi mapana ya mtoto. Yaani mnapotaka kujadiliana kuhusu haki za mtoto, tunaangalia yale maslahi mapana ya huyo mtoto, the best interest of the child. Labda kwa mfano, mke na mume wanaachana, wanaye mtoto wa miaka 5. Mnapojadiliana ni nini kitatokea kwa huyu mtoto sasa hawa wameachana, msianze kuulizana kwamba ile dhana ambayo mimi naitaka dhana ya kizamani kwamba mtoto bwana anakaa na mama, kwamba mama lazima achukue mtoto. Hapana. Unaangalia akikaa na baba, akikaa na mama, kati hawa wawili ni nani atakayempa huyu mtoto hali ambayo itaendeleza maslahi ya huyu mtoto? Wameachana, mama ameolewa, mume mpya hataki kuona mtoto wa mtu, baba ameoa, mke mpya hataki kuona mtoto wa mtu mwingine. Sasa hapa lazima mpime, sio kwanza mwanze kuuliza sijui nani. Angalieni hali ya yule mtoto na muangalie the best interest of the child, ndio iongoze maamuzi ya haki ya huyu mtoto. Labda kwa kumalizia niseme kwamba pamoja na tunamtetea mtoto na haki zake, vile vile mtoto anao wajibu. Mtoto anao wajibu wa kuheshimu wazazi wake na wajibu wa kuheshimu watu wazima. Hili limeelezwa katika mkataba wa Afrika wa haki ya mtoto wa mwaka 90 na vile vile limeelezwa katika mkataba wa Afrika wa haki za binadamu na haki za watu wa mwaka 1981. Mkataba wa Afrika wa mtoto wa mwaka 1990 unaelezea huu wajibu wa mtoto wa kuheshimu watu wazima na kuheshimu wazazi, na mkataba wa Afrika wa haki za binadamu na haki za watu wa mwaka 1981. Huu mkataba wa 1981 unaenda mbali zaidi. Unasema mtoto ana haki ya kuwaheshimu Watu wazima, kuheshimu wazazi wake na kuwatunza wakizeeka. Hivi vitu ambavyo vijana hamtaki kusikia, lakini mnao wajibu wa kuwatunza wazazi wenu. Ni mkataba unaosema hivyo. Kwa hiyo hicho kipo wazi. Kwa hiyo mimi sitaki mimi niambiwe nije tu niongee vitu vichache, na nafikiri nimeshaviongea na nimepitiliza kilichotakiwa niongee. Nitaka niseme tu hivi vitu vyote nilivyovizungumza, wataalamu wapo, wataelezeni kwa kirefu na mtapata nafasi ya kuuliza maswali. Mimi nilitaka tu kuwasalimia na kujulisha hayo machache. Nawashukuru sana.
Makofi. Asante sana.